Jijini Mombasa, kaunti ndogo ya Nyali, mtaa wa Vietnam unaopatikana wadi ya Ziwa la Ng'ombe, umegeuka kuwa kitovu cha kila aina ya uhalifu, si mchana wala si usiku. Kutoka shuleni, kwenye maduka, majumbani na hata barabarani unapokuwa unatembea, hapa lazima uwe mwangalifu zaidi, usije ukawa mwathiriwa. Haya ndiyo masaibu wenyeji wa huu mtaa wamekuwa wakipitia kwa muda mrefu sasa.
Tuko na shida ya usalama kwa mtaa, hatuna raha.
Mwenyewe haswa nimeibiwa pikipiki, nikaripoti Nyali, hakuna kufuatilizia kokote, walifuatilizia.
Nilikuwa nimeenda kwa shughuli zangu, sasa kuna boma la ndugu yangu, kukaja vijana wakaiba na mchana ile geti, wakaenda kuliuza kwa scrap.
Niko hapa St. Michael's Medical Clinic and shida mtaa wa Vietnam ni uwizi. Uwizi is very rampant, it's every day. Si usiku, si mchana, si saa 6 asubuhi.
Mi ni mwalimu wa Hope Junior Fema Academy ambayo inapatikana Vietnam. Last time walikuwa wamechukua fire extinguisher na wakachukua pia, na kuna vitabu vilikuwa vimeibiwa. So tulivyoripoti wakawa wanafanya uchunguzi, lakini tunapata pia mitaa ambayo tunakaa hapa na pia hii mji yenyewe kuna vijana ambao pia si wazuri, na tumejaribu kuzungumza na wanakijiji na mzee wa mtaa kueleza, though bado hatujapata mafanikio.
Swali ni je, wakazi na waathiriwa wamechukua hatua yote haswa kuhusisha idara za usalama?
Kwa sasa tumeripoti visa vingi. Kila mtu mwenye amewahi kuibiwa, amewahi kupeleka ripoti kwa polisi, kwa chifu, na kila mtu anakaa na OB yake.
Kama ni OB, tumepiga OB karibu 8 saizi. Nilienda juzi hapo police station, ule OCS namwambia hizi OB zangu ndio hizi. Akaita mwenye amesimamia hiyo kesi ya crime. Anauliza sasa huyu amepiga hizi OB zote mpaka ulikuwa huna cheo mpaka saizi una cheo, yeye mwenyewe anashangaa.
Vitengo vya usalama navyo vyasemaje?
Nchi ni yetu, hatuna nchi ingine. Kwa hivyo tukae tukijua kwamba hatuwezi kuharibu nchi yetu ambayo tumetumia miaka mingi sana kuijenga.
Kulingana na wakazi hawa wanaosemekana kutekeleza uhalifu huu, wamebuni mbinu tofauti ambazo wanazitumia kutekeleza unyama huu, zikiwemo uvunjaji milango, matumizi ya silaha butu, dawa za kuwafanya walengwa kulala, miongoni mwa zingine.
Mtu anashikwa, anatolewa chenye yuko nacho, na kama hauna unawekwa kama ni kisu, shindano zenye wanazitumia, hata nyundo, tindo wanazitumia kama vifaa kama hivyo.
Sijui wanatumia dawa ama wanatumia nini. Unapata mlinzi anajikuta amelala, asubuhi mkikuja mtoto baada amelala ajielewi.
Sasa visa vya utovu wa nidhamu umezidi, na hapa nyuma kwangu pia kuna gari ya rafiki yangu ilivunjwa vioo, wakamwibia maspika na vitu vingine vya thamana.
Kulingana na baadhi ya waathiriwa, juhudi za hapo awali za kujisalimisha kwa baadhi ya vijana hawa zilikuwa tu za kuwafumba macho, kwani wanadai waliojifanya kuasi mbinu zao potovu ndio wanaoendeleza juhudi hizi za uhalifu, wakidai kuwa wamerekebika.
Hiyo reform tulisikia, tuliwaona wamereform. But it was a lie because they are the same thieves. Hao hao ndio wamereform, wamekuwa worse zaidi, wanaiba zaidi sahi. So they are hiding in the name of reform. Kwa sasa hata akishikwa anaambia polisi, mimi ni yule nimereform, mimi si mwizi.
Aidha, mtaani Vietnam waathiriwa wanahofia kuwataja wahusika kwa kuhofia maisha yao, wakitueleza kwamba si mara moja tu wala mbili, bali ni mara kadhaa wamepokea vitisho vya kuuawa.
Lakini kitu ambayo iko hapa ni uoga. Maanake ukinaposema kwamba ni mtu fulani, hasa uko mashakani, utakuwa wawindwa huku na huku. Unaona? Sasa watu wanaogopa hapo, ndio unaona paka uwizi hapo unafanywa na mchana, na wanarudi watu wanakula mikokaa hapa hapa mtaani na hakuna mwelekeo unafanya.
Mtu akikuja hapa, hata mzee wa mtaa akijaribu kueleza huyu alikuwa, huyu alikuwa, hakuna mwenye anataka kuelezea kwa sababu hataki kuassociate na mambo kama hayo, yanaweza wageukia. Watu hapa ni uoga, hawataki kusema. Hata kama ni beshte yako ule wa ndani, wanajua kweli huyu ameibiwa, lakini hataki kusema, hataki kuelezea kenye kili happen, hata kama ulifuatwa hapo na rende la watu.
Vijana nao wamelaumu kutokuwepo kwa ushirikiano imara kati ya maafisa wa usalama na wakaazi wa eneo hili ili kumaliza swala hili kwa mara moja.
Mzee wa mtaa, assistant chief, chief, ushirikiano kati yao na wananchi uko chini. Kazi ni kuweka meeting Lakini hizo meetings sijaona progress. Ni mara kadhaa nimekuwa nikipita naona meetings sijai attend kwa sababu leo meeting inawekwa, kesho usalama uko pale pale tu. Wewe unatembea na simu yako mchana, lakini unaambiwa hiyo simu weka mfukoni kwa sababu dakika moja unayo, dakika moja si yako.
Matumaini yao sasa wameacha mikononi mwa vitengo vya usalama, kwani juhudi zote za kujikomboa kutoka kwenye jinamizi hili zinaonekana kugonga mwamba kila siku.
Tunaomba kama msaada iko kwa serikali itusaidie ili na sisi tuishi na raha.
Sasa labda kutafute suluhisho zaidi, maanake mwisho wa siku itabidi sasa itakuwa kwenye wazazi waanze kulilia watoto wao, ambapo si vizuri mzazi uzike mtoto, ni wewe mtoto azike mzazi.
Makala haya maalum yameleta kwako nami John Vincent nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Vietnam, eneo la Bombolulu, kaunti ya Mombasa.